Mimi ndo nimepewa jukumu zima la kusimamia wafanyakazi wa kampuni hii kwenda kusoma Marekani. Na kama mnavyofahamu, mkono mtupu huwa haulambwi. Kwa kuwa mimi ninawawezesha ninyi mnapokwenda kule, mkirudi mnakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo na mimi niwezeshe. Ninyi mnafahamu. Mimi sihitaji kiasi kikubwa sana cha fedha. Ila hicho ambacho mtakifia kunigea au kunipa ni sawa. Ila muda ni saa 2 na si hapa. Nitawapigia simu mimi niwaambie wapi tukutane. Sawa. Alafu cha kusisitiza ni kwamba hili swala mimi naomba liwe siri baina yangu na ninyi. Sawa? Kwa sababu akifahamu mtu mwingine zaidi yangu na ninyi, ina maana ninyi safari hii mtaikosa. Na mimi sitaki nyinyi muikose hii nafasi, sababu mnaonekana mko kiuchapa kazi zaidi. Sawa?
Najua sisi yule tunaamua sana kwenda huko, na ndio tunafanya kila njia twende huko walipo wenzetu. Hawana mbele ndugu yangu.
Aisee, sipati picha juu ya safari hii. Naipenda sana hii safari na naifurahia sana.
Mimi nataka iwe siri kati yangu mimi na ninyi, kwa sababu akijua mtu mwingine zaidi yangu hakutakuwa na safari na mtakuwa mmeharibu hili swala.
Sisi boss tunakuambia vipi? Kama awali tulivyokuambia, sisi hatuwezi kuangusha.
Ndiyo.
Kia wito.
Vizuri. Nilikuwa najaribu kuangalia kumbukumbu zangu hapa, bado mwezi mmoja kuhusu safari ya kwenda Marekani kusoma. Sijui umejiandaaje na lile ombi langu sio nalifikiria vipi? Au unataka kwenda kusoma Marekani wewe? Kama unataka kwenda kusoma unaniambia, kwa sababu wanaotaka nafasi hizi wako wengi. Naweza nikatafuta mtu mwingine nikamweka akaenda kusoma Marekani. Alafu atakaporudi anaweza kuwa hata kaimu mkurugenzi, wewe ukabaki kuwa sekretari tu hapo.
Bosi, kwani haiwezekani kunipa nafasi mpaka nitembee na wewe?
Kama hutaki basi mimi nishakupa option tayari. Hiyo nafasi yako.
Usifanye hivyo bosi. Hebu jaribu kunionea huruma.
Huruma yangu ndio hiyo. Hebu fikiria. Mimi na ndugu wangapi? Na ndugu wangapi hapa? Mpaka nje nikupe nafasi hii wewe kirahisi rahisi tu. Si ndio? Zaidi utakwenda huko kusoma, baadaye utaka ukae hapa nipo kama mimi. Hii inakuja kuwa na maendeleo mazuri na maisha mazuri, ndio maana yake. Sasa sio kupa nafasi kiholela tu hivi. Na kuachia hoja hiyo sasa.
Bosi, hebu jaribu kunielewa. Kwa nini unashindwa kuelewa? Hebu kuwa na utu.
Sikiliza Vanessa. Mimi naacha hoja kwako. Ukiona ina mantiki, tetea nafasi. Unaona haina mantiki, acha. Wapo watu wengi ambao wanataka kwenda kusoma ili kuja kuwa na maisha mazuri baadaye. Kama nilivyokuambia, nikachukua mtu nikamweka kama ombi langu, akaenda kusoma. Wewe ngoja uwe sekretari tu hapa. Alafu sasa Vanessa, usilie hivyo. Sababu watu wakiingia hapa sasa watanisi mimi vibaya. Si unajua? Mimi sitaki ulie, ila nakuachia hoja. Uko tayari? Tetea nafasi.
Nimekusikia bosi, lakini mimi naondoka.
Umenisikia unaondoka, umenisikia umekubali, unaondoka, mbona sijakuelewa sasa? Hujaainisha ukweli hapo. Umekubali? Yes, sasa basi. Kama umekubali, mimi jua nakuhitaji. Yes, unatakiwa uwe hivyo, unatakiwa uwe jasiri na maamuzi yako Vanessa. By saa 3:30, kwa sababu saa 2 na miadi na jamaa kukutana sehemu fulani, lakini saa 3:30 tukutane kwa ajili ya chakula cha usiku. Nafikiri utafurahia. Okay. Relax. Usihofu. Vanessa, bwana, hebu nione sasa. Usihofu, eh? Usihofu. Sasa usijali. Kwa kiasi hiki cha fedha majadiliano nimeshapitisha tayari. Hakuna shida.
Usituangushe kaka.
Au usijali. Nataka kujiandaa kwa safari, mshapita tayari.
Kaka, naweza kusema kitu kimoja. Kwanza tunashukuru sana kwa kutufikia.
Asante. Ila mnatakiwa kuwa makini na siri hii. Mkieleza watu wengine kuwa mimi nimechukua hela yenu, nitawaruka futi 100 na mtakosa vyote.
Kwa ile naweza kusema labda kitu kimoja, tunakushukuru sana.
Nakwambia kitu kimoja, hatukuangushi.
Asante.
Bega kwa bega.
Asante. Rudi tena.
Safari njema kaka.
Asante sana. Sawa. Asante sana.
Lakini kaka nakwambia kitu kimoja, tuna promise.
Tutaonana. Au sija.
Hatukuangushi.
Asante sana. Asante.
Kaka nakwambia vipi? Nikienda nchi ya Obama huko, sirudi tena. Pale kule. Na kuna maisha kule kule.
Maisha mazuri bwana.
Asante. Unajua kwamba yako kujidai.
Unajua mzee na kazi.
Inapendeza.
Utakaa kaa tu utakula wapi?
Hujaacha tu. Unajua pale ofisini ungepata wanawake watatu kama wewe, ingekuwa mali sana. Kuna muda unawajibika kazini, kuna muda unawajibika katika kazi yako binafsi. Inapendeza. Sasa mimi sio mkaaji. Ila issue kidogo ndio imeleta hapa sasa hivi.
Yaani ingekuwa wewe mwanaume muelewa, ungekuwa unaelewa kila kitu. Lakini si ushakupatia jibu lako. Lakini subiri tukuongeze.
Asante. Nakupendea hapo.
Hivi nikwambie mara ngapi kitu kukuelewa na kuingia akilini? Si nimeshakwambia sikutaki. Eh? Tena unisikilize kwa makini. Kama ni hiyo mwisho wa ngono kwa wengine sio kwangu mimi. Umenielewa? Na mimi hiyo safari ya Marekani siitaki, unapofikiria wewe ni ngazi ya kunipata mimi kimapenzi.
Sikiza Misha, sio hivyo. Hicho sio kigezo. Na wala siko hivyo mimi. Mimi nakupenda kweli ya Misha.
Nafahamu sana kama unanipenda. Ila kumbuka kitu kimoja. Wewe ni mume wa mtu na mimi ni mke wa mtu. Nadhani umenielewa. Kama hawezi ukanisaidia mimi kigezo niko, basi kamsaidia mke wako nyumbani.
Okay. Yaishe. Jiandae. Upo katika safari. Nimeshaka muda mrefu jina lako. Ila naomba unifichie siri yangu. Mumeo na meneja wasijue, sawa?
Hey. Vipi mambo? Niko tu nyumbani hapa nimeboreka. Nikasema nikupigie best za siku hatutafutani. Ya, mwanamke mbaya wewe. Sio vizuri namna hiyo bwana. Lini utakuja? Haya, nikupigie baada ya muda gani? Wow, jamani. Eh? Jamani, karibuni.
Dada.
Mbona siwaelewi?
Karibuni, muone hata aibu. Tunasikia kuna nafasi 10 zimetoka za watu kwenda kusoma nje. Au sio mjomba?
Marekani?
Marekani na bado kuna mwanamke anajitapa akapata hiyo nafasi kwenye kampuni ya huyo huyo mumeo. Una kitu cha kufanyia hichi dada? Angalau hata ungetuwekea hata majina mawili kati ya kwangu au na la mjomba. Si ndugu zako dada. Umuone kwanza. Uone hata aibu.
Kuhusu nini?
Mbona tusahau?
Sielewi.
Unaelewa kitu gani?
Huwezi kutuelewa. Eh? Mjomba, huwezi kutuelewa kwa sababu haya mambo hayakuhusu wewe. Laiti kama ingekuwa yanakuhusu wewe, ungefahamu nini umuhimu wa hii kitu.
Sasa ni ndugu zako tuambie tatizo ni nini dada? Hatujafurahishwa kabisa.
Mimi natumai fika kwamba wewe unafurahi sisi jinsi gani tunavyoteseka na maisha.
Unachofanya sio. Unajifanya wale muone macho yako.
Hebu ngoja kwanza jamani. Mimi mbona siwaelewi? Mnamaanisha nini?
Ah, utolewi nini? Sema utolewi nini? Hujui kilichotuleta sisi hapa? Eh? Sisi tulikuja mara kwanza dada, sasa hivi unasema utolewe kitu gani?
Sikilizeni niwaambieni. Hebu naomba muongee maneno.
Siwezi kuongea naye, ongea naye.
Mbona mnaongea kwa mafumbo fumbo? Mimi siwaelewi.
Hapana.
Okay. Kama unaona ni mafumbo, ngoja nikufafanulie kila kitu. Nafasi 10 za watu wa kwenda kufanya kazi Marekani zimetoka, bado unafumbia macho.
Mimi ni mke.
Wakati tumekuja kuleta malalamiko mengi sana hapa nyumbani. Wewe umekaa hapa na mjomba mnafurahi maisha yenu mazuri, sisi tunateseka, tunakula vitu vibovu, bado unafurahi.
Yaani kusema kweli yote mnayoongea mimi mpaka sasa hivi sijawaeleweni.
Hey, dada.
Mnamaanisha nini?
Tunamaanisha hivi, kama unaona kwamba sisi tukiteseka na maisha haya wewe ni furaha kwako, basi acha tuendelee, sisi tuendelee kuumia.
Furahia maendeleo bila raha.
Jamani, mimi sikilizeni niwaambie.
Leo hii unakaa hapa ndugu zako tunakuwa shida.
Wait bwana, mimi
Hatukuelewi. Usiletee hapa.
siwaelewi mnachoongelea ni nini? Siwaelewi, unajua mpango, mimi siwaelewi.
Unajua ndio maana nilikuwa nakwambia hivi, huyu hana thamani na sisi.
Amezidi.
Haoni umuhimu wa sisi, na ndio maana anatuacha sisi tunateseka katika maisha haya.
Ya kwanza niwaambieni, mjue mnapoongea maneno mengi, mimi nakuwa Sielewi kwa sababu sielewi chochote mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo unasemaje?
Yaani mpaka sasa hivi sielewi mnachozungumzia.
Dada subiri.
Mimi sielewi.
Una uelewe kitu gani?
Sielewi mnazungumza ati nafasi 10 zimetoka. Mimi sijui chochote zimetoka wapi.
Kwa shemeji kukwambia.
Mimi sijui chochote, ndio nasikia nyinyi mnaniambia hizo habari.
Dada yetu una roho mbaya.
Hamjui kiasi gani mnavyoniumiza nafsi yangu. Kwa sababu sijui chochote mnachokiongea na sielewi chochote. Mpaka mmeingia hapa mnaongea sielewi na sijui chochote.
Kwa sababu
Haimuhusu.
hayakuhusu ndio maana.
Sawa basi mimi yani anyway please naomba niambie.
Dadangu. Twende.
Eh? Unasemaje? Ngoja tumsikie anasemaje? Unasema.
Ujue nyinyi mmeingia. Mnaongea, sielewi mnachozungumza ni nini, mnamaanisha.
Huwezi kuelewa kwa sababu haya sio mambo yako. Eh?
Utaelewa kitu gani?
Huwezi kuelewa chochote.
Sikilizeni niwaambie.
Niangalie kwanza.
Asanteni, nashukuru sana kwa kutukana, sijui mmeongea mambo mengi sana. Ila mlivyoongea sijui chochote na sina nachoelewa chochote.
Ataelewa siku tukiondoka, na kama utajua sisi ni ndugu zako au sisi ndugu zako.
Haya.
Iko wapi simu yako?
Ala simu yako.
Pale mtuende, mimi nazidi kupoteza muda. Hizi taarifa ndugu na ukoo watazifahamu.
Wacha endelee kunenepa.
Watazifahamu dada.
Endelea kunenepa.
Unatutafuta sisi. Endelea kwa ajili ya watu wa mjini. Sio mjini wewe. Sisi wa kijijini.
Endelea kunenepa. Endelea na maisha yako hivyo.
Maisha mema.
Hizi habari zimetoka. Mbona mimi napata lawama kwa ndugu zangu wakati sielewi chochote Arabu kweli.
Na tangu nimerudi sikuelewi. Naona kwanza naona kusahau, eh? Afu nimerudi naona uchangamki. Afu na isitoshe umekimbia hata chumbani kuja kulala chumbani kwa watoto na sio kawaida yako mke wangu. Tatizo nini bwana? Hebu kwanza nikwambie. Hebu kwanza niambie. Hebu kwanza tatizo nini?
Mimi kweli leo sina raha kabisa. Toka mchana sijala chakula.
Eh?
Sijala leo toka mchana. Na ndio maana mpaka nimeamua kuja kulala chumba cha watoto. Sina raha kabisa. Nimesikia ofisini kwenu kumetoka nafasi 10 za watu kwenda Marekani. Alafu mume wangu hujaniambia.
Ngoja kwanza subiri. Hivi hizi habari wewe amekwambia nani?
Wamekuja Barbara na anko. Wameniambia kwamba kuna nafasi 10 zimetoka za kwenda Marekani. Umeshindwa kumpa nafasi hata ndugu yangu mmoja. Wamenisema kama nini yani, wanaongea yani wameongea sana yani. Ina maana sasa hivi tumeanza kufichana mimi na mume wangu. Chako kimekuwa chako na changu kitabaki kuwa changu.
Hapana mke wangu. Sasa huko unapokwenda mbali.
Kibaya zaidi, kuna mwanamke ambaye katika hizo tiketi 10 zilizotoka umemkatia, umempa tiketi ili wewe uweze kuondoka naye kwenda naye Marekani.
Usifike huko baby.
Kweli?
Hapana mke wangu, usifike huko. Eh? Hiyo taarifa mimi sijui na ndio kwanza nakusikia wewe. Hebu kwanza niambie mke wangu, mwanamke gani huyo? Ili kesho nikafanya uchunguzi wa nikigundua ukweli wa swala hili, mimi nitafuta jina lako.
Nitamjuaje mimi? Na hakuna kitu kilichonikera kama hicho. Sikutegemea kama mume wangu unaweza kufanya kitu kama hicho.
Hapana. Alafu tena mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi kwanza mimi sio nilosimamia uteuzi wa wale majina. Eh? Alisimamia Mizabu ni Mayele ambaye yeye ndio meneja rasilimali watu mke wangu. Alafu tena kweli nafasi zimetoka. Kazini kweli nafasi zimetoka, lakini nafasi zimetoka kwa ajili ya wafanyakazi wa taasisi tu, si vinginevyo. Mke wangu, usinifanyie hivyo.
Mbona unaamua kunifanyia hivi?
Bwana mimi sitaki. Nenda na mwanamke wako kwa Marekani mimi niache.
Maneno gani haya?
Na wewe usiende kulala chumbani nalala huko.
Na taasisi yetu hairuhusiwi mtu kuingilia kwenye kazi za mwenzie. Labda kuna tatizo ambalo linamkabili, lakini si vinginevyo. Usinifanyie. Halo.
Mkurugenzi. Mbona usiku hivi kuna tatizo lolote?
Mbona simu yako imeita sana?
Unajua tena mkurugenzi, kazi zetu hizo unachoka sana. Isitoshe wife hayupo. Kaanza likizo tangu juzi. Na amekwenda kijijini kusalimia wake zake. Samahani kwa kuchelewa kupokea simu yako mkuu.
Hakuna neno, ila ni hivi tafadhali. Weka majina haya katika orodha tukajadili kesho kwenye kikao. Babla na Kanuti Mdimu.
Lakini mkurugenzi, haya majina yalishakamilika na wote ni watu makini sana. Tena majina yenyewe nimetoka kuyakamilisha usiku huu baada ya kuyachuja na kupata ya cream 1.
Kwani haya majina yametangazwa?
Hapana, bado mkuu.
Sasa hao watu ulioambiwa kwa majina yao yapo katika orodha ya safari ya Marekani.
Hapana.
Sasa ugumu uko wapi? Si hakuna anayejua kwamba jina lake lipo? Hivi hakuna atakayozani kwa hakuna atakayesema kwamba jina lake limetolewa. Ama nakosea bwana Mahela?
Wala ukosei mkuu.
Sawa, fanya hivyo. Pamoja nilikwambia kwamba uweke majina manane, lakini toa mawili. Kati ya hayo majina manane weka majina hayo mawili ya kueleza. Na nataka orodha hiyo ofisini kwangu kesho asubuhi mapema.
Kwani unaongea na nani?
Mbona nasikia kama kuna sauti ya shemeji? Uko wapi muda huu?
Nipo nyumbani mkurugenzi. Ni TV hiyo nililala nikajisahau kuizima. Sasa umeme umerudi ghafla ndo nakumbuka kwamba nilikuwa sijaizima.
Eti hivi ni mwanamke gani umehakikishia jina lake kuwepo katika orodha ya safari ya masomoni Marekani?
Mwanamke? Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Sasa kwa nini nifanye hivyo wakati najua fika kwamba majina hayajatoka? Hiyo sijui mkuu. Sijui, labda anaenda kutangaza yeye mwenyewe. Ni msichana gani labda?
Mimi simjui, ndo nakuuliza hivi. Maana nimepata taarifa hizo usiku huu huu.
Okay, nakuahidi mkurugenzi. Nitachunguza kesho mapema kabla ya kikao na nitabaini msichana huyo.
Sawa basi. Nakutakia mafanikio mema.
Asante sana.
Na ukisalimiana na shemeji utamwambia kwamba namsabai.
Okay.
Haya.
Asante. Usiku mwema.
Good night na wewe.
Wangu tayari.
Asante.
Nilikuwa nazungumza na mkurugenzi.
Nimefurahi mno.
Hata mimi nimefurahi. Unajua?
Kwa kuingilia kwako kungeharibu kila kitu. Ameniambia kuna binti pale ofisini ameanza kujitangaza kuhusu safari ya kwenda Marekani.
Tukae chumbani. Au tuende kwa basi haya kwa watoto mmoja kwa.
Nataka tena.
Mimi nina wasiwasi mkubwa kwamba Vanessa utakuwa ni wewe kwa jinsi ninavyokujua. Sikiliza Vanessa, itakuwa ni mbaya kwako ikigundulika kuwa ni wewe ndiye uliyejitangaza mapema kabla ya safari.
Samehe mpenzi wangu. Najua nimekukosea, lakini hiyo yote ni furaha, sio lingine. Samehe.
Ukweli uko hivi kwamba siku kama ya leo na mwezi kama huu ndio siku ambayo mimi nimezaliwa. Kasoro ni mwaka tu basi.
Hongera sana. Oh, birthday yako.
Yeah.
Okay.
Nasherehekea kutimiza miaka kadhaa.
Wow.
Miaka fulani, miaka kadhaa mimi sasa.
Shukrani. Kiukweli ningewaambia nilikuja na shauku kubwa, lakini mimi leo ndo nimezaliwa.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bossy. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Bossy. Happy birthday to you.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Yaani kwanza ninachofurahi mimi kuweza kujumuika na pamoja. Unajua sawa mimi bosi na wadhifa wangu, lakini kitendo cha kubali nyinyi kuniitika, nasema hongereni sana na asanteni sana, na muendelee, sio leo tu, kesho na kesho kutwa tuwe tunaalikana kama hivi. Hata bwana mkubwa hapo ikifika siku yako kuzaliwa usiache kutualika. Tuko pamoja. Sasa na jambo lingine labda niliwaitia ni kwamba nimewaita kwa sababu ya kuaga na kutaja majina rasmi watu watakaokwenda katika safari yetu hiyo ya Marekani. Kwa hiyo kila atakayetajwa atafurahi na kila ambaye ataona jina lake alipo asichukie, kwa sababu leo wao, kesho itakuja kuwa yeye. Tumeelewana eh? Namba 1 atakuwa katika safari hiyo Babla Nyoni. Babla Nyoni. Hongera sana. Namba 2 Kalika Anibu. Kalika Anibu. Hajafika?
Hajafika, alipiga simu ana emergency kidogo.
Okay, basi mtampigia simu kumwambia kwamba jina lake naye limetoka.
Ndio.
Namba 3 ni Eva Manoti. Hongera sana kwa kuchaguliwa. Namba 4 ni Kanuti Mdimu.
Wow.
Namba 5 ni Kwase Fabi. Kwase Fabi.
Hayupo, hajahudhuria ehe.
Hajafika? After alinipigia simu na matatizo, lakini mtampigia simu kwamba mwambie kwamba na yeye jina lake limetoka, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Namba 6. Namba 6 ni Francis Makuti. Hongera sana bwana mkubwa.
Bonge la baba.
Hongera sana, hongera sana. Hongera sana. Namba 7 atakuwa katika safari hii ni Miriam Captain. Miriam Captain.
Hajahudhuria.
Hajahudhuria. Kwa nini? Lakini Zablon, si nikwambia wapige simu wote waje?
Miriam simu yake ilikuwa haiko hewani mpaka muda nafika hapa.
Okay, basi utasaidia kumpigia kumwambia kwamba naye jina lake limetoka.
Asante mkurugenzi.
It's okay.
Halina neno hilo.
Eh?
Asante.
Namba 8. Namba 8 Zulfa Tenga. Zulfa Tenga.
Naye hajahudhuria vile vile.
Lakini kwa nini unakuwa hivi? Unajua lazima utambue wajibu wako wa kazi. Na nimekupigia simu kwamba umwambie kila mmoja aweze kuzuia katika kikao.
Sawa. Nafikiri hawa wote waliofika hapa nimewapigia simu, ila hawa ambao hawakufika hawakupata.
Sasa nakupa kazi. Hakuna muda kujitetea tena, nakupa kazi.
Okay.
Jaribu kumpigia simu kila mmoja ambaye hajahudhuria katika kikao na mwambie kwa jina lake limetoka. It's okay?
Asante. Yeah.
Okay. Namba 9 ni dereva ambaye ndio atakuwa pamoja nanyi katika kuwapeleka mpaka huko mnapofika. Sawa? Namba 10 ambaye ndio tunafunga dimba, maana kwa wanatakiwa watu 10 tu katika hii safari. Yeye ndio ambaye atakuwa kiongozi wa huu msafara. Na imani mtakuwa mnashirikiana naye kwa kila kitu ili kufanikisha vile vitu ambavyo sisi tunavitaka. Huyu basi atakuwa si mwingine, atakuwa Zunda Zunda. Na imani mtampa ushirikiano wa kutosha kwa sababu yeye ndio atakuwa kiongozi wa msafara. Na hakikisheni kwamba mnakwenda salama na kuweza kurudi salama. Kwa kusema hayo, naweza kusema kwamba asanteni kwa kujumuika nami usiku wa leo.
Haiwezekani bosi.
Na wakati Zabron karubuni mimi kwa rushwa ngono, alafu leo siendi safari. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sikubaliani nacho.
Boss, anachokizungumza huyo dada ni kweli kabisa. Kwa sababu nilishamsikia Kizigo akizungumzia juu ya hili, na anapozungumzia hili swala ina maana ni kweli kwamba tukio limefanyika. Yuko sahihi kabisa.
Zablon,
Naam boss.
hivi taarifa hizi wanazokutuhumu wafanyakazi wenzio ni za kweli au wanakuongopea?
Bosi, ni kweli.
Sio kweli boss. Sio kweli. Wanasingizia tu hawa. Na hakuna ukweli wowote ndani yake. Ni kweli.
Zabron, Zabron, sema ukweli. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, si ndio?
Wanakusingizia, si ndio?
Yes. Wanasingizia tu, sio kweli. Hakuna ukweli wowote ndani yake.
Sasa Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kama halipo liko njiani linakuja. Mimi, wewe na hawa tutakutana ofisini. Na kama nikigundua kuna ukweli wa Waswahili ambao wanazungumza, aliyotoa rushwa ya ngono na aliyopokea, wote watoaji rushwa, na sheria lazima itafuata mkondo wake. Kwa haya ambayo yametokea hapa katika hichi kikao mimi nimewaita, sina tena kuendelea. Mengi mazuri nitaka niwafanyie, lakini kwa haya ambayo yametokea, kila mtu aondoke nyumbani kwake sasa hivi.
Umemrubuni Vanessa kwa ngono. Pia ukawarubuni Kizigo Gango na Ami Amiri. Hivyo basi, bodi ya kampuni ya Kazi Kazi imeamua kukusimamisha kazi kwa muda usiojulikana. Asante kwa yote, maisha mema.
Karibuni hapa kwetu utapata.
Morogoro mjini kwetu, karibuni wote rafiki na ndugu zetu, toka pande zote, wendani mpaka nje ya nchi yetu, karibuni kwetu mtembe.
Yaani hamna namna yote ambayo tunaweza tukajitahidi angalau.
Kwa kweli ndugu yangu hapa ishaloga tu.
Tukisema tuiforce injini yetu tutaiua yote hapa hapa. Sasa haya mazingira haya, kuna usalama kweli hapa? Eneo lenyewe hili. Jamani shukeni jamani, tumekaa hapa hapa, tuko porini. Hakuna usalama wote hapa. Na tuko umbali mrefu sana hapa. Sasa jamani tunafanyaje?
Kwani tatizo ni nini?
Gari mbovu tumeshakwama. Sasa sijui tufanyaje. Na hapa haiwezekani gari ikatoka hapa ikaende sehemu nyingine. Tuwape
Sikiliza kiongozi, si hapa tuweze kufanikiwa, tushakwama. Kwa hiyo fanya mawasiliano na uongozi, wajue watatusaidia vipi.
nzuri, huenda ikatusaidia.
Hivi hivi nyinyi mnahisi hili tatizo tutalimalizaje?
Hata mimi sijui tatizo tutamaliza vipi. Yaani hatujui tatizo tutamaliza.
Lakini mnajua hayo yote atakuwa ni Bwana Zabron.
Sasa hiyo ndio sababisha yote.
Kwa hiyo mnasemaje, tufanye nini juu yake?
Ni kama tumfuateni.
Itabidi.
Tufanyeni hivyo basi, kwa sababu nyinyi akachukua pesa zenu hajarudisha, na mimi pia kanirubuni, lakini ona yaliyotokea sasa hivi.
Sablon. Sablon. Mambo gani tuletea? Sasa umetudhulumu. Mambo gani tuletea? Mpaka sasa hatuna kazi.
Hivi ni wewe tu kutufanyia sisi hivi? Hebu kumbuka tumeajiriwa kazi
Fanyia nini bosi? Fadhila gani hizo bosi?
Zabron, unaonesha unadharau sana. Unaona unajisikia raha kutufanyia sisi hivi. Sio unajisikia tunaongea na wewe unaleta dharau, si ndio? Sikiliza. Kitendo ambacho umenifanyia kimeniuma sana. Ila naomba utambue nilionikuta mimi na wewe pia ipo siku itakukuta. Naondoka mimi.
Shalizika na roho yako tu. Shalizika na roho yako. Mbona tuletea kama hivi eh? Tuna familia. Eh? Shalizika na roho yako tukwambie. Tutakula nini sisi? Kazi tumefukuzwa kama hivi. Eh?
Network hamna. Habari yako? Nzuri. Samahani kidogo, tumepatwa na tatizo la gari yetu imetuharibikia. Sasa kuna gari ambayo tulikuwa tumeongozana nayo wenzetu. Wana gari aina ya Corolla. Imepita sasa hivi hapa, umeiona?
Mimi sijaiona. Alafu isitoshe kijijini kwetu huku kupita kwa gari adimu sana. Yaani hadi hapo tunashangaa kweli.
Sasa hatuwezi tukapata msaada wote tukaikimbilia hiyo gari.
Sijui mimi nitawasaidia nini ile. Sababu kwamba Kuna bodaboda zinapaki huko mbele nao parefu kidogo kutoka hapa.
Zinapatikana lakini. Basi kama kuna bodaboda, hem tufuatilie mara moja. Uwafukuzie wale wenzetu gari aina ya Corolla nyeupe. Waambie watusubiri.
Sawa, lakini kwamba mimi hawezi akaniruhusu kuja naye huku bila kumpa na pesa kabisa.
Aha. Basi ngoja nikupatie hizi pesa. Basi shika hii. Naomba ufanye haraka. Fanya haraka ndugu yetu.
Lakini kiongozi, kwa nini mzigo angeuacha ili apate nafasi ya kukimbia awai mara moja?
Kijana.
Nyumbani sio mbali. Sio mbali.
Basi Fanya wepesi kijana.
Utarudi eh? Haya.
Hapa tumeshakwama.
Lakini kiongozi, uone umetokea kumwamini haraka sana yule kijana, una hakika atarudi kweli?
Atarudi. Sasa tutafanyaje? Tumeshakwama.
Mimi nahofia anaweza akatufanyia uhuni.
Atarudi, nina imani atufanyia wepesi. Hapa tuombe tu dua zenu hapa tuombe, arudi mapema tuondoke.
Basi fanya kitu kimoja, jaribu, unaweza ukabahatika ukapata network sasa hivi.
Ngoja.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Wewe. Usiseme
Achana naye.
Hebu tusikilizane kwa tusikilizane. Tunaomba punguzeni jazba.
Tunaomba hela.
Nasema punguzeni jazba. Naomba huu mfuko.
Tunaomba hela.
Ase, naomba huu mkoba.
Tugee pesa zetu, sawa? Tugee pesa zetu.
Wewe ni tapeli mkubwa ofisini eh?
Tugee pesa zetu.
Wewe ni malaya ofisini eh? Naomba huu mkoba. Ase, naomba mkoba.
Uso. Ngoja.
Tumia hela zetu. Naomba huu mkoba.
Tumia hela zetu.
Mimi sikuomba pesa zenu.
Tumia hela zetu.
Nasemaje? Mimi sikuomba pesa zenu.
Unatudhulumu wewe.
Sawa?
Vipi ndugu yangu, umefanikiwa kwa kote?
Nimewakuta na wao pia wana tatizo la pancha ila wanabadilisha tairi.
Okay. Sikilizeni, twendeni taratibu, tutajua mbele. Lakini sasa hapa
Lakini kiongozi, si umemsikia anavyozungumza?
sawa, ndio maana nakwambia hivi, wale wamepatwa na tatizo kidogo tofauti na sisi.
Ina maana tukitoka hapa mpaka kufika kule. Nafikiri itakuwa tayari washarekebisha nao matatizo yao.
Ya. Twendeni hapo.
Tusichelewe. Hapa jamani.
Sasa dereva, wewe endelea na ukarabati wa hii gari.
Ndio.
Uhakikishe inapona, lakini uwe makini na hapa mara. Sehemu hii, mara hii sehemu ya hatari sana hii. Na uwe makini sana.
Sasa mtaniacha peke yangu hapa?
Sasa hatuna namna wala jinsi. Hapa cha msingi sisi tukishafika kwa wenzetu tutafanya mawasiliano na uongozi ili wafanye taratibu za kuja kuichukua hii gari.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Tunapofanya matengenezo hakikisha unakuwa makini. Hii sehemu ni hatari sana.
Asante sana kiongozi.
Jitahidi, yani jitahidi sana.
Sasa na mimi basi hata kidogo nipate, maana huko tushachoka misamvu kidogo kijijini. Misamvu.
Tunashukuru kwa msaada wako.